Gomba. Gomba. Kama ilivyo mila, sheria na desturi zetu, ili uweze kukalia hiki kiti ni lazima utoe kafara, na anayepaswa kulisi hiki kiti ni Bwana Kizigo. Gomba. Gomba. Kizigo, unapaswa utoe kafara, na hiyo kafara iwe ya mjukuu wako.
Nipo tayari kulinda na kuheshimu mila na desturi za wazee wetu.
Haujamuona mwanangu?
Sijamuona.
Yeye nazungumzia Nasri, hujamuona? Sasa kwa ameenda wapi mtoto jamani? Basi sawa eh?
Halo?
Naomba tukutane nyumbani, kuna matatizo.
Matatizo gani?
Mtoto.
Samahani ndugu yangu, hapa mtaani kwetu Mwakyoma amepotelewa na mtoto, kwa hiyo ndo tuko katika pilika pilika ya kumtafuta. Vipi, unaweza ukawa umemwona?
Kibangule, mnachokitafuta mimi nakijua kilipo, ila siwezi kukwambia wewe. Nenda kamuite baba wa mtoto, ndio naongea naye.
Ndugu yangu, mbona kidogo nina wasiwasi kuhusu hicho ulichokiongea, na kama unajua alipo niambie basi, ili tuende tukamchukue.
Uchungu wa mtoto anayejua ni mzazi. Nenda kamwambie aonane na mimi kabla jua kuzama.
Si kawaida kwa mtoto kupotea, kwa sababu inaonekana mtoto sio mzururaji kabisa.
Ni kweli yule mtoto sio mzurulaji, lakini ndugu yangu, achana na mambo ya watu.
Imekuwaje?
Mtoto mume wangu. Nimerudi kutoka sokoni, sijamkuta mtoto ndani, na nimezunguka kote, hakuna mtu aliyemwona mtoto wetu. Sijui kaenda wapi.
Wewe mtoto ulimwacha wapi?
Mtoto nimemwacha ndani. Wakati naenda sokoni nimemwacha ndani na nikamwashia TV na nimemwambia sitoke ndani. Nimerudi kuta mlango wazi na mtoto simuoni. Mume wangu, mtoto wetu sijui ameenda wapi.
Poleni sana ndugu zangu. Kaka Mwakyoma, nakuomba pembeni tuzungumze.
Kaka, kuna kitu hakiko sawa. Nilipopata taarifa ya kwamba mtoto wako amepotea, moja kwa moja tulienda kumtafuta, lakini katika kumtafuta tumekutana na mtu njiani na akaniambia hivi, anahitaji kuongea na wewe.
Sijakuelewa.
Amesisitiza kabla ya kiza kijaingia uwe umeonana naye.
Kamwona mtoto?
Mke wangu, kuna sehemu natakiwa niende ili nikathibitisha yale niliyoambiwa.
Mume wangu, yaani swala la mtoto nalipuuza. Unataka uondoke uende sehemu nyingine? Kwa nini tusiende polisi mume wangu kwanza?
Kama unavyojua masuala ya sheria, ikishindikana kumpata mtoto ndani ya masaa 24 ndio unaweza kwenda kuripoti polisi.
Mume wangu, sheria hata kwa mwenyekiti mpaka masaa 24 kweli? Ameondoka. Wewe ni baba aina gani? Ni baba ambao una uchungu na mtoto wako. Na nakwambiaje, kama utachelewa kurudi mimi naenda polisi, tena polisi mwenyewe. Dashi, yaani mwanaume wangu hana hata uchungu na mtoto wake kweli?
Dada, kuna mambo naona hayako sawa. Kwa taarifa nilizonazo, mume wako anajihusisha na mambo ya ushirikina, na huyu mtoto wenu anataka kumtoa kafara, na maanisha awe msukule, na ndio maana unaona taarifa ya kwenda polisi anakataa.
Unasemaje?
Ukubwa dawa. Kama unataka nikusaidie, nifuate.
Mlengwa nimeshamfikisha, unaweza ukamwambia kile ulichokuwa unataka kumwambia.
Kaka, mimi ndo baba wa mtoto, nimekuja kukusikiliza.
Unajua wewe, upotevu wa mwanao unasababishwa na uzao wenu.
Uzao wangu? Mbona sikuelewi?
Ngoja nikwambie jambo moja.
Kaka, nakusikiliza. Kibangule, ni ujinga gani unafanyia? Unajua sasa mimi na matatizo ya mtoto, alafu nakuja kunileta kwa mpuuzi kama huyu.
Maneno aliyoongea huyu baba ni ya ukweli kabisa. Mimi naona tumfuate tu, tunaweza tukampata mtoto wetu.
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nishaingiwa na mashaka na shemeji.
Yatupasa kufanya jambo hili kwa haraka zaidi kabla hatujapata matatizo jioni ya leo. Hata hivyo, kuna mtu mmoja alitaka kujipendekeza kutoa siri zetu, hivyo nikampatia adhabu, nikamfanya kuwa bubu ili asiharibu mambo yetu.
Kwanza nashukuru sana kwa kuendelea kuwa mwadilifu kwangu na kupambana na yoyote yule ambaye anapingana na mimi. Nakihitaji kile kiti na lazima nikikalie. Haiwezekani kabisa kile kiti kikaliwe na mtoto mdogo. Kinachonifurahisha ninyi nyote mnanipigania na lazima nikikalie kile kiti.
Hata hivyo, tukutoe wasiwasi, tupo pamoja na wewe bega kwa bega. Usiwe na wasiwasi, hatupo tayari kuona unashindwa kukalia kile kiti. Lazima ukalie, maana una sifa kuwa nacho.
Vizuri sana, nenda kawaambie washirika wote leo usiku natimiza ahadi yangu, namtoa kafara mjukuu wangu.
Bila shaka taarifa zimefika. Amani na iwe nawe kabla hujawa kiongozi.
Mkumbuka kuu, mlikotoka ndo kuna majibu sahihi kuhusu mtoto wenu. Kwa hiyo rudini.
Samahani, naomba niongee na simu.
Mdogo wangu, mbona huyu baba mimi simwamini kabisa. Moyo wangu una hofu sana juu yake.
Mimi naona tumsikilize kile anachokisema, kila kitu kitakuwa sawa.
Umefikia wapi?
Niko njiani nakuja nao.
Vizuri sana, nakuamini.
Samanini, kuna mtu wa muhimu nilikuwa naongea naye, namaanisha mambo ya biashara. Tunaweza tukaondoka.
Nimepata taarifa, nimeambiwa nije nikusikilize.
Pole
Pole sana mwanangu, haina haja ya kulia. Umefika hapa, kila kitu kitakaa sawa. Baba, naomba tuongee. Usiku wa leo inabidi tumtoe sadaka yule mtoto. Kwa hiyo inabidi tufanye mchezo wa kufitinisha mpaka muda utakapofika wa kumla nyama yule.
Nikutoe hofu, niachie huo mchezo, kwa sababu mchezo naujua.
Mwanangu, haya yote mumeo ndiye aliyesababisha kwa kutaka utajiri. Kwa uvivu wake wa kutafuta, ameamua kumtoa kafara mwanaye ili atajirike kwa haraka.
Kivipi mama? Eh? Ni inawezekana vipi mume wangu akamtoa kafara mwanangu? Eh? Mbona aliniingia akilini hata kidogo?
Huo ndio ukweli.
Sawa, kama huo ndio kweli unaojua wewe, unanisaidiaje ili niweze kumpata mwanangu?
Mimi nitakusaidia, na ukifika nyumbani hakikisha unakaa katikati ya mlango, maana mtoto yupo ndani.
Shikamoo babu.
Kaa kimya.
Kwani kuna shida gani?
Sikiliza, hapa hawezi kuongea mpaka mshumaa uzime, kwa sababu maono yake yanaona kupitia moto.
Babu, nyumbani kwangu kuna matatizo.
Najua kuwa una matatizo, lakini matatizo yapo kwenye uzazi wako. Ulitakiwa kufa wewe, lakini kwa sababu wewe ndiyo tegemezi, wakataka kumuua mwanao. Najua kwamba hata mke wako wamemlaghai, hawezi kukusikiliza tena.
Dashi mdogo wangu, unajua haya mambo hayafikiriki kabisa. Yaani inawezekana vipi? Yaani baba wa mtoto akaamua kumtoa kafara mtoto wake. Hmm? Yaani mwanaume ambaye Anajua hatuwezi kupata mtoto mwingine. Toka amepata ajali, dokta amemwambia hana uwezo tena wa kunipa mimi mtoto. Afu mtoto huyo huyo mmoja aende kumtoa kafara, Kwa sababu ya utajiri. Mbona mimi nimeridhika na biashara yake ya genge?
Unachosema ni cha ukweli kabisa, na kama hadithi hii, hadithi ya kufikirika kabisa. Unajua mume wako wa macho yangu mawili ninapomwangalia hivi, yaani ana tamaa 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 tamaa. Yaani yule inawezekana kabisa mwanawe kamweka kikoa ili amtoe kafara apate pesa. Mume wako wewe ana tamaa. Unajua mimi nikimwangalia yani mjanja mjanja mjanja, mtoto ameweka ndani amtoe kikoa. Yaani yule kabisa ni mchawi. Yaani anataka utajiri ule kwa kupitia njia ya mtoto wetu mimi na wewe. Dadangu usikubali. Yaani hili bega kwa bega tusikubali. Mtoto wetu mpaka amrudishe. Kama yeye mchawi, sisi vigagula. Ashindwi mtu hapa.
Sasa yaani kama haya maneno ni ya kweli na hii dawa niliyopewa na mganga pale ndani haingii. Yaani mpaka atakaponiambia tunamtoa mtoto ndani kwa namna gani ili awe hai. Yesi hapa kumua. Sasa mimi pale naenda nakaa mlangoni na siondoki. Mwache zurura anavyozurura. Ila akifika pale nyumbani haingii. Yaani mpaka nipatie mtoto wangu. Eti ananika kini macho simuone mtoto. Eh? Yaani mtoto ambaye nimepata uchungu hospitali siku 3. Leo aje kumtoa kafara. Kweli?
Yaani nakwambiaje, sio kutoka, hatuwezi kutoka mimi na wewe. Unapokanyaga wewe na mimi nakanyaga hapo hapo. Yaani pale tunakaa mpaka asubuhi. Arudi asirudi atakuja kutuona sisi pale tunamtaka mtoto wetu. Yaani kama ubaya ubwela. Mtoto wetu tunamtaka. Hatutaki mtoto tumpoteze yani kiwepesi wepesi. Kikoa. Utajiri una maana gani? Ah, dada usikubali. Yaani usikubali kabisa.
Na usiku wa leo ukichelewa, ndio mwisho wa kumwona mwanao. Binadamu, binadamu wabaya. Mwanao ikifika saa 6 anakufa. Sasa uchague wewe kumsaidia au kumwacha angamie. Nataka ukathibitishe mwenyewe kwa macho yako. Nenda kwenye nyumba ya baba yako, utakayemkuta kamuulize kile kitakachotoka kwenye kinywa chako. Mwanao wamemtegea njia panda, njia panda, na yule aliyewaambia naye wamemweka bubu. Binadamu, binadamu wabaya. Kuna dawa nitakupa, usipofata masharti ninayokuambia, basi watatoka na mwanao. Binadamu, binadamu wabaya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Baba nimemkuta.
Ametoka. Vipi?
Nyumbani kwangu kuna matatizo.
Najua mtoto wako amepotea, si ndio?
Mama mdogo, wewe umejuaje?
Utu uzima dawa. Kwa hiyo mimi naelewa. Achana na hayo yote. Tutakuja baadaye mimi na baba yako kuja kuzungumzia hilo.
Asante.
Baba.